Maana ni muda sasa niko chini ya huyu jini. Na huyu jini ananifuatilia kila mahali. Yaani kila ninapokwenda yupo. Yaani amenigeuza mimi ndo msaada wake. Yaani ndo ananitegemea na hana mtu mwingine. Yaani inampelekea mpaka inabidi nidanganye ili tu niokoe maisha yangu. Pasi na mume wangu kujua chochote. Ila mwanangu Arafa ameshaanza kunishtukia. Sijui nifanyeje. Au nimwambie mume wangu. Lakini nikimwambia yule jini anaweza akaniua. Maana nilimwambia nisimwambie mtu yoyote hii siri. Sasa nitafanyaje mimi lakini? Sasa mtandio wangu na uko wapi? Yaani hii kukaa roho juu juu kukimbia kimbia mpaka napoteza nguo zangu huko. Hai ikichukuliwa na watu wabaya akanifanyia mambo mabaya mimi nitafanyaje jamani? Sijui atanifanyaje. Sijui nijitoe. Lakini nitajitoaje? Ila acha tu nivumilie. Tutajua huko mbele kitatokea nini.
Sufuria we, nakupenda sana we.
Rafiki yangu Duli, najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, lakini na imani afya yako itakaa sawa na utarudi kama zamani. Ila cha kushangaza kaka, siku nzima imemalizika hajarudi. Sijui atakuwa amekumbwa na nini. Na wewe afya yako bado sio nzuri. Na nikiendelea kukaa hivi hivi nitakuja nikupoteze rafiki yangu. Na una umuhimu mkubwa sana katika upande wangu. Na mimi sina budi niingie katika mapambano ya kupigania uhai wako. Da! Kweli dunia duara, binadamu pembe tatu. Rafiki yangu amekukuta. Pole sana.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Nilitegemea huenda ile damu nikinywa inaweza ikanibadilisha na kunirudisha katika jumbe langu la awali, lakini imeshindikana kabisa kuwa hivyo. Lakini kwa sasa imeniletea muonekano mwingine kabisa, na kwa huu muonekano sidhani kama kuna binadamu akiniona ataweza kunivumilia. Hapana, hapana, sijui ni kitu gani hasa kilichonitokea. Na huyu mwanamke sio kumwacha salama kabisa kwa maisha yangu, kwa maana mpaka sasa ameweza kunipotezea muda na ameniingilia katika jambo langu. Kwanza acha nijihangaikie ili niweze kurudisha jumbe langu la hapo awali. Baada ya hapo ndipo nitaanza kisasi rasmi mimi na yeye. Ila kwa sasa acha nihangaike juu ya jumbe langu ili niweze kuwa sawa tena. Kwa sasa itanibidi niweze kuangalia kwa upande mwingine. Kama ile dawa imeshindwa kunisaidia, basi itabidi niangalie kitu kingine ambacho kinaweza kikanisaidia, na ikishindikana, basi hata niweze kuvaa mwili wa mtu yoyote yule ili niweze kukamilisha jambo langu na niweze kuondoka hapa duniani. Na yule mwanamke sitamwacha salama kabisa.
Mke wangu, unajua hapa nyumbani kuna mabadiliko makubwa sana. Najua mabadiliko hayo nashindwa kuelewa ni kitu gani kinachoendelea hapa nyumbani.
Mbona sikuelewi? Na ni mabadiliko gani ambayo unazungumzia wewe?
Vizuri sana kwa kuuliza hilo swali. Unajua kwa kipindi hapa hatukuwahi kuchinja kuku wala kuuza kuku. Lakini imekuwa ni ajabu sana, naona kuku wanapungua pungua sana hapa nyumbani. Au kuna kitu gani ambacho kinachoendelea au unakijua?
Wala sawa mume wangu. Unajua kabisa hapa tunafuga kuku wa kienyeji ambao asubuhi wanatoka wanaenda wanazurura huko, jioni wanarudi. Na mimi nikitoka kwenye mishemishe zangu nakosa muda kusema ukweli nianze kufuatilia kama kuna kuku sio wametimia, sijui hawajatimia, mimi sijui. Wewe ambao unajua kuku wako kama wamekamilika au la, kwanza mimi sijui, yani sielewi kama kuku sijui wamefanyaje, ni sijui chochote.
Basi hapa kutakuwa kuna kitu ambacho kinachoendelea. Na hiyo inatakiwa sasa tuweke umakini. Kwa sababu haiwezekani sisi tukawa tunafuga halafu kuna watu kumbe huko nje wanakamata kuku na kuiba. Kwa hiyo unatakiwa sasa hivi mwenyewe pia uwe makini katika jambo hili. Kwa sababu sisi tushakuwa ni wafugaji tena, na hao kuku wanatusaidia kwa ajili ya maisha yetu. Itakuwa sisi ni kazi yetu kufuga kuku na kuongeza kuku, kumbe kuna watu hapa nyumbani wanapita wanaiba kuku, si wanafanya nini? Kwa hiyo inabidi nawe uingie katika umakini wa kulinda kuku. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa.
Mimi natoka kidogo.
Hapo ngoja kwa ncheke. Ha! Yaani kumbe matatizo yote naona hapa nimekulimalima huko nishapata jibu. Yaani muda wote tunahangaika na Baba Arafa kwenda kwa waganga, mara naota ndoto za ajabu. Aisee, kweli nimeamini fimbo ya mbali haiui nyoka. Yaani haya ndo masuala ya kutangulia stendi, mwenye nauli unamwacha nyumbani. Yule si Baba Arafa yule, mwanae anaitwa Arafa. Alafu kile kitoto si ndo kana nguvu nguvu kale. Alafu kale ndo kalinisaidia kipindi kile siwezi kuongea. Nilipata matatizo yale ya kuongea. Yule ndo alinisaidia. Sasa hapo nachojihangaisha ni nini? Hapa ndo naamini kichwa kisichokuwa na akili mzigo kwa shingo. Yaani kichwa changu chote nimesahau kabisa. Ha! Hapa itanibidi nimfuate Baba Arafa nikamwambie ili tumfuate mwanae atusaidie. Hebu ngoja kwanza. Nakumbuka Arafa aliniambia nisiseme. Kama nikisema sitakuwa ndo nimevujisha siri yenyewe yote. Hapana, na mimi ninavyojua nabii akubariki kwao. Hapa itanibidi niende mwenyewe. Nikienda mwenyewe na imani atanisaidia tena ipasavyo. Ila nikienda na Baba Arafa hapa akililahi sipati msaada. Tena itakuwa nimevujisha siri kubwa kabisa. Hapa inabidi nifuate kama alivyosema. Ngoja nimalizie kazi yangu hii. Bado kidogo tu. Niende.
Rafiki yangu, kwa sasa hapa tulipofikia inabidi tupumzike, kwa sababu tumetembea umbali mrefu sana, na ukizingatia jua linawaka na kiu cha maji, na hapa tulipofikia sio mbali sana kwa huyo mzee ambaye anaenda kutusaidia tatizo letu. Kwa hiyo ngoja kwanza tupumzike tupate nguvu, kisha tuendelee na safari.
Niambia, ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Halafa, mpaka sasa mama yako amekwisha kutoa kafara ya damu. Pia ameweza kumsaidia yule jini ambaye anaonekana na matatizo makubwa sana. Lakini Halafa, kaa ukijua kuwa mama yako amejinolea kisu chake mwenyewe ambaye kitakuja kumchinja.
Hapo awali nilikwambia kwamba mamangu ni mbishi, kila nikamwambia hataki kuelewa. Hapo kinachohitajika ni msaada wako tu, na hapa sijui nimsaidie nani, je, baba au mama?
Halafa, hatupaswi kuangalia wapi pa kusaidia. Hapa inabidi tuwasaidie wote kwa pamoja, na pia tuangalie wapi pamezidi ili tuweze kupapunguza haraka iwezekanavyo, kwa maana babako na mama yako wote wapo kwenye hatari kubwa sana.
Sufuria, inahitajika tufanye kitu kwa haraka sana, kwani haya maneno hayawezi kusaidia kitu chochote kile zaidi ya vitendo.
He, jamani, ile si ndio sufuria ile ambayo yule jini anaitaka? Ndio yenyewe kabisa, maana ni tofauti na vyombo vyangu. Usikute siku nilijichanganya, baada nibebe sufuria nikabeba beseni. Ah, hichi kichwa. Sawa. Sasa inabidi nikaifiche tena haraka iwezekanavyo. Lakini yule jini ile sufuria anataka kazi gani? Usikute ina kitu. Inabidi nikaifiche pia nichunguze na maajabu gani.
Mbona nashindwa kuelewa? Tuliahidiana tukutane hapa, na yeye alisema kuwa tukutane mahali hapa, lakini tokea nimefika hakuonyeshi dalili yoyote ya kuwepo kwa mtu. Ina maana nitakuwa nimewahi kuja kwa wakati? Hapana, isije ikawa huyu dada akawa ananichezea mchezo. Na kama anavyosema kuwa na siri ya mke wangu, ni siri ipi hiyo? Na mpaka ameniambia tuje kukutana hapa. Isije akawa ananidanganya pia ananiingiza mtegoni kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kwa maana yeye ni mtoto wa kike, huenda akawa ananionea wivu juu ya mke wangu.
Hapana. Mbona hatokei? Isije kama amechezea mchezo. Acha tu niondoke.